Wanasema haya huwa hayawezekani kwetu, ikaonekana inawezekana kupitia wewe. Na mimi naamini inawezekana. Alitenda kwangu, anaweza kutenda kwako kabisa. Ni Mungu ni mwaminifu. Ramani inayopita mimi ni ramani ambayo nikiitazama familia ninaona wazi napita kwenye ramani mpya. Nikiutazama ukoo naona napita kwenye ramani ya tofauti, kwenye hatua ambazo nimepita kwenye maisha. Na sipiti kwa nguvu zangu, napita kwa neema ya Mungu aliye hai. Na mimi naamini kabisa, naamini kwamba anaweza wewe kukupitisha kwenye njia mpya aliyokusudia kuishi kwako huku duniani. Tembea na Mungu kwa uaminifu. Tamani kutembea kwenye maelekezo yake na sheria yake. Na hiyo ni kitu muhimu sana katika kuenenda kwako. Niseme hivi, mstari wa 4 na wa 5 anasema, basi sasa jihadhari. Sema jihadhari. Tafsiri yake nini? Be aware, take precaution. Uwe na tahadhari, usijiachie. Anasema na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nao utamzaa mtoto mwanamme, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.